Ayubu 14 na mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Maandiko haya katika Job 14 verse 7 yanatupatia matumaini. Biblia inasema ya kwamba kuna matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Na mimi nataka kusema kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kuna matumaini kwa maisha yako. Labda maisha yako unaona kama yamefikia ukingoni, yamefika kikomo. Labda unaona ya kwamba elimu yako imefika mwisho, ulifanya mtihani ukaanguka, ama ulifukuzwa shule kwa sababu ya karo. Maandiko yanasema ya kwamba kuna matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Inasema ya kwamba utafanikiwa japo kufanya vizuri katika masomo yako, japo karo ilikosekana, Mungu ataenda kufungua mlango mwingine. Kuna matumaini kwa ndoa ambayo imeharibika, ndoa ambayo imevunjika, ambayo shetani, ambayo wachawi na adui wameingilia. Kuna matumaini ya kwamba Mungu ataiponya. Kuna matumaini ya kwamba Mungu atarejesha mzee wako. Mungu ataponya watoto, Mungu ataponya mke wako, ataponya ndoa yako, amani itapatikana katika ndoa. Kwani maandiko yanasema ya kwamba kuna matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna matumaini kwa mtu ambaye amepoteza kazi yake. Umefutwa kazi kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Umefutwa kazi yako kwa sababu ya uchochezi. Umefutwa kazi kwa njia ambazo hazieleweki. Mungu ataenda kufungua mlango mwingine. Utapata kazi nyingine, hata utaenda kupata promotion, hata utapata kibali mbele ya waajiri wako na utaendelea vizuri sana, kwa sababu neno la Mungu halidanganyi. Linasema ya kwamba kuna matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Kuna matumaini kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Ulikuwa na afya nzuri sana, lakini sasa afya yako imedhoofika. Baada ya kupata ugonjwa, umetembelea madaktari, umetibiwa, umekosa kupona, unaona kama utakufa. Na kuambia kwamba hautakufa katika jina la Yesu. Yesu alikuja kuponya wagonjwa, na kwa mapigo yake sisi tumepona. Kuna matumaini Mungu atakunguza kwa mkono wake wa rehema na atarejesha uzima wako wa mwili, atakuponya huo ugonjwa, hata kama ni saratani, hata kama ni ukimwi, hata kama ni ugonjwa wa kutupiwa na waganga na wachawi, Mungu atakuponya kwa sababu yeye anaponya. Yesu alikuja kuleta uzima. Kuna matumaini utakuwa na nguvu tena, utakuwa na afya, utarejea katika maisha yako ya kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Labda umepoteza amani katika maisha yako, hauna amani mchana, hauna amani usiku, unashangaa utaanzia wapi, lakini Mungu ataenda kurejesha hiyo amani. Yesu anasema ya kwamba katika dunia mnayo dhiki, John 16:33, lakini muwe na ujasiri, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ataenda kukurejeshea amani katika maisha yako. Chochote ambacho unaona kama kimeharibika, Mungu ataenda kutengeneza. Kwa sababu narudia tena katika Ayubu 14 mstari wa 7, maandiko anasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Hicho ambacho unaona kama kimeharibika, Mungu anaenda kukirekebisha. Hicho ambacho unaona kama umepoteza, Mungu anaenda kurejesha tena maradufu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na kukaribisha katika ibada za Jumapili. Tuko katika soko ya Kabaa, kanisa ni ATG Kabaa. Tunapatikana hapo tu karibu na petrol station ya Filling, na Mungu ataenda kukubariki. Namba ya simu ni hiyo ambayo unaona pale chini, 0713 57155. Karibu sana tuabudu pamoja, ubarikiwe, upone na uone mkono wa Bwana. Mimi ni Pastor Shadrack Kilonzo.